Wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la jengo la taaluma na utawala katika Taasisi ya Sayansi ya Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Zanzibar leo. Aidha, na ushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na mkuu wa chuo hicho Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu katika kuimarisha miundombinu ya taasisi hii. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio hili linafanyika tukiwa katika sherehe za maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kama sote tujuavyo, mapinduzi yalitokana na shabaha ya wananchi wanyonge wa Zanzibar kujikomboa ili wajiletee maendeleo kiuchumi na kijamii. Katika miaka 61 ya mapinduzi tumepata mafanikio makubwa ya maendeleo katika kila sekta ikiwemo sekta hii ya elimu. Nimefurahishwa na hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa jengo hili la taaluma na utawala, na matarajio yetu ni kuwa kazi hii itakamilika kama ambavyo mkandarasi ameahidi na kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda niahidi kuwa tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa taasisi hii, kwani kwetu sisi taasisi hii ni muhimu sana na ina mchango mkubwa katika mipango yetu na sera za serikali ninayoiongoza katika kuendeleza uchumi wa bluu unaozingatia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mengi yameshasemwa hapa kuhusu chuo hiki na historia yake, sina haja ya kuyarejea, lakini nataka niseme moja la mwisho ni kwamba sisi hapa Zanzibar, sera yetu kuu ya uchumi ni sera ya uchumi wa bluu, na ndani ya sera ya uchumi wa bluu kuna sekta kadhaa na kubwa ni tano muhimu. Ya kwanza ni utalii ambao unachangia pato la taifa kwa asilimia karibu 30 sasa. Kwa hiyo ni sekta muhimu. Lakini baada ya utalii ni sekta ya uvuvi, ukulima wa mwani na ufugaji wa mazao ya baharini. Na hapa ndipo tunapotambua kwamba chuo hiki kina mchango mkubwa sana. Tutapata wataalamu wa uvuvi hapa, tutapata wataalamu wa masuala yanayohusu bahari kwa ujumla wake. Kwa hivyo nafurahi kwamba leo tumefikia hatua hii ya kuweka jiwe la msingi ili chuo hiki kiwe kikubwa zaidi, kiwe bora zaidi, kitoe taaluma nyingi zaidi kwa ajili ya kutunufaisha sisi hapa Zanzibar, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Sekta ya tatu ya uchumi wa bluu ni bandari, sekta ya nne ni mafuta na gesi, na sekta ya tano ni usafiri na usafirishaji wa baharini. Kwa hivyo taasisi hii kwetu sisi ina umuhimu wa pekee kwa sababu kwanza taasisi itatupatia wataalamu kwenye sekta mbalimbali za uchumi wa bluu. Na kama ilivyosemwa hapa, kila chuo hiki kinapokuwa kinakuwa kikubwa zaidi, maana yake wataweza kuchukua vijana wetu wengi zaidi, maana yake tutaweza kupata wataalamu wengi zaidi. Lakini pili, matarajio yetu makubwa ni kwamba chuo hiki kitatupatia matokeo ya tafiti mbalimbali zinazofanywa zinazohusiana na uchumi wa bluu. Kama nilivyosema awali kwamba kwa kuwa sera yetu kuu ya uchumi ni uchumi wa bluu, sisi tunataka kutengeneza sera ambazo zinaendana na matokeo ya tafiti, yaani evidence based policies. Hatuna shaka kwamba wataalamu na taaluma itakayotoka hapa itaweza kutupa tafiti mbalimbali ambazo zitatusaidia serikali kutengeneza sera kwa ajili ya maendeleo katika sekta hii. Nimalizie kwa kukushukuruni tena kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuwa mgeni rasmi leo hapa.
Nishukuru kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri, niwashukuru wasanii waliotupa burudani, viongozi wetu wa dini kwa kutuombea dua, lakini vile vile niwashukuru wananchi wote ambao mmeacha majukumu yenu mbalimbali kuja kujumuika nasi leo hapa katika uwekaji wa jiwe la msingi. Baada ya kusema hayo, sasa napenda nitamke kuwa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa jengo la taaluma na utawala wa jengo la Taasisi ya Sayansi ya Bahari nimeliweka rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.